Karibu tena katika darasa za mahusiano. Na katika mahusiano tuseme ukweli tu kwamba mahusiano yana changamoto, na changamoto kubwa ya mahusiano ya leo ni uongo, kwa maana ya wewe unakuwa unampenda mtu ambaye yeye anakuwa hana upendo wa dhati kwako, lakini pamoja na kwamba hakupendi, lakini still bado anakudanganya kwamba anakupenda hivi na vile, anakutumia. Mwisho wa siku akivipata vile ambavyo anavihitaji anaondoka. Na hii imekuwa ni maumivu kwetu sisi ambao mioyo yetu inakuwa tayari imependa sana hiyo sehemu. Na ndiyo mada yangu ya leo, anayekutesa kisa unampenda, dawa yake ni hii. Kiukweli mapenzi ya leo inapotokea unampenda sana mtu, baadhi ya watu huwa wanatumia fursa hiyo ya upendo kutuumiza, kutudhalilisha na kutufanyia yale mambo ambayo yanaumiza mioyo yetu. Tunawapenda, lakini upendo wetu kwao unakuwa ni kinyume. Na hii inatokea pindi tu ambapo umempenda mtu ambaye yeye amekutamani. Yaani wewe umempenda kwa asilimia zote, lakini yeye amekutamani. Kama amekutamani, anakuja kwako kwa ajili ya kitu fulani. Yaani anajipanga kabisa, nakuja kwako kwa sababu ya mwili wako tu, na nimetamani tu mwili wako. Akishakuvua upendo umeisha. Au ametamani tu pesa zako, akishakutumia akala pesa zako, upendo umeisha. Au anatamani tu kitu fulani, kikipatikana upendo umeisha. Sasa watu hawa wanapoondoka katika mikono yetu huwa tunaumia sana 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 sana. Tunaumia kwa sababu sisi tunawapenda. Sasa anatumia huo upendo kama fursa ya kukuumiza. Mara leo kakupiga huku, mara kakufanyia hivi, mara hivi, na anajua kabisa pamoja kwamba anakutesa, sio rahisi wewe kumwacha. Sasa ukikutana na mtu wa amna hiyo, nini ufanye? Kuna mambo matano hapa ya kuyazingatia na kuyafanya. Jambo la kwanza, anayekutesa kisa unampenda. Kwanza, jifunze kupunguza mazoea. Kinachokutesa wewe ni mazoea na sio kitu kingine chochote. Ulizoea kuwa naye karibu, ulizoea kupata meseji zake nzuri tamu kila wakati, ulizoea kutoka naye, ulizoea kucheka naye, ulizoea kuwa naye faragha, mkaenjoy tendo, akakufurahisha vizuri. Haya ni mazoea. Sasa haya mazoea yanapoyakata, anapoyasitisha, ndiyo yanayokuumiza. Unaanza kujiuliza, kwa nini sasa hivi hanitafuti? Kwa nini sasa hivi yuko hivi? Kwa nini sasa hivi hatutoki? Kwa nini sasa hivi hana hisia na mimi kabisa? Kwa nini sasa hivi yani hata kuonana hataki? Kwa nini? Anza kuondoa mazoea. Ukiondoa mazoea ni dawa nzuri sana ya kumkomesha mtu ambaye anacheza na hisia zako. Ukishaondoa mazoea, maana yake tayari unaanza kulimiti muda wa kuwa naye karibu. Maana yake inafika hatua hata usipomtumia message, usipoona message yako, wewe unaona kawaida. Ondoa mazoea. Na ili uondoe mazoea, kuwa busy na mambo yako na watu wengine ni njia rahisi sana. Ulizoea kila siku asubuhi ikifika saa 12 lazima ukute message yake, hai, umeamkaje? Ukifika muda huo, funga simu, saa 1 amka, fanya mambo yako, endelea na mishe zingine. Kuwa busy katika kufanya na kuishughulisha ubongo wako katika vitu vingine ni njia rahisi sana ya kuondoa mazoea. Kwa hiyo unapoondoa mazoea utamuumiza. Ataanza kufikiria, da, sasa huyu mtu amenistukia nini kama mimi niko hivi hivi hivi, huyu mtu amenistukia mimi namtumia au vipi? Kwa mwisho wa siku wewe unaanza hatua moja ya kumove on, kwa sababu huwezi ukalazimisha mapenzi katika maisha hata siku moja. Utakufa mapema sana, stress zitakumaliza haraka mno. Usilazimishe mapenzi. Ukiwa na sehemu hii upendo hamna, move on, ondoa mazoea, fanya mambo mengine. Jambo la kwanza, ondoa mazoea. Lakini jambo la pili, anayekutesa kisa unampenda sana sana, sitisha Kumfanyia yale ambayo anayapenda wewe umfanyie. Umeshaondoa mazoea, sawa, lakini kuna vitu ambavyo yeye anapenda wewe umfanyie. Sitisha hivyo vitu. Yeye alizoea anakufanyia makosa, baada ya muda fulani anapiga simu, hello, nina shida na 200,000, unatuma. Oh, baadaye anakufanyia makosa hivi hivi, baadaye anakuomba msamaha, nisamee bwana, njoo guest fulani hapa nakuhitaji sana, umeenda. Sitisha hizo huduma, hataondoka mwenyewe. Wakati mwingine unachezewa kwa sababu akili yako tu ni mbovu. Na akili yako ni mbovu ni kwa sababu umependa sehemu ambayo sio sahihi. Huo ndio ukweli. Kwa sababu mtu unaona kabisa hana upendo kwako, alafu anakuita guest unaenda kuziniwa. Una akili kweli timamu? Lazima wakati mwingine useme kabisa hapa naenda, lakini mimi ya kichwa changu na akili sina. Kwa sababu hapa upendo hamna, lakini still naenda kuziniwa. Sasa nina akili sina? Lazima useme tu mimi sina akili. Ukisema hivyo utaumia. Inawezekana ikawa ni njia nzuri ya kukubakiza nyumbani. Wakati mwingine ndio maana hata viongozi wa dini wanatumia lugha kali ili mradi ikustue tu kwamba upo katika ujinga, utoke katika huo ujinga. Kwa hiyo sitisha ule ujinga ambao ulikuwa yeye anapenda sana umfanyie, acha. Yaani kuna vidada ukiona simu yake tu ujue ana shida. Hello baby, nimekutafuta mpenzi wangu, nina shida, nataka niende saluni, nina shida ya shilingi 50,000. Oh, haya. Unatuma eh? Baada ya kutuma penzi la siku moja siku mbili, hamna tena upendo. Siku nyingine akiwa na shida atakutafuta tena. Oh, mpenzi wangu. Wewe ni chizi ukituma tena. Sawa sawa eh? Vile vile wanaume wapo, wewe dada anakutafuta siku ambayo anahitaji ngono tu. Yaani siku akiwa na hamu kwamba demu wake yule ambaye anampenda, mpenzi wake yule ambaye anampenda sana hayupo, anaona pa kupumzishia shida zangu ni kwa yule jinga jinga yule. Kwa cha kufanya sasa, ngoja tu nitafute simu hapa. Najua tu nikiitumia message litakuja. Anaanza pale, leo mpenzi nimekukumbuka. Mbona siku nyingi hujanitafuta? Nisamehe tu mpenzi wangu, leo nimekumisi sana. Hebu naomba basi uje tuonane. Na wewe maskini kwa kuwa umempenda unasema oh, wow. Labda kabadilika basi, hebu ngoja niende, labda leo atakuwa amebadilika eh. Aliyekuambia anabadilika ni nani? Anakuhitaji kwa sababu siku hiyo yule ambaye anampenda kwa dhati hayupo, ndio maana anahitaji ngono na wewe. Unaenda unaziniwa, baada ya kuziniwa ukishatoka tu pale simu imezima tap, hali inarudi pale pale, message hazijibiwi, simu zinakatwa. Ni kwa sababu akili tu ya kufikiria imekuwa ni chache kutokana na upendo kuzidi kwake. Kwa hiyo sitisha hivyo vitu, acha hayo mambo, utaona tu ataondoka yeye mwenyewe. Akiondoka, shukuru Mungu kwa maana amemwondosha shetani katika maisha yako. Baada ya kumwondosha, zidisha ibada, Mungu atakuletea chaguo lingine ambalo ni sahihi zaidi kwa upande wako. Hilo ni jambo la pili. Na ni tiba nzuri sana ya kumfanyia yule ambaye anakutesa kisa tu unampenda. Lakini jambo la tatu, anayekutesa kisa unampenda, usikubali kurudiana naye pindi ambapo mmeachana. Kuna huu ujinga ambao huwa tunafanya. Lazima tuweke tunafanya kwa sababu ni wote. Inapotokea mtu umempenda sana akakuumiza hata mara mbili mara tatu, umemfumania, umefanya hivi hivi hivi, ikafika hatua akasema bwana, sasa mimi nataka tuachane kabisa. Ukaamua kwa moyo wako wa dhati mkaachana. Baada ya kuachana, kajamaa kakaendelea na mambo yake wewe huko, katafuta wanawake wengine, kakatumia na mke wake mzuri sijui nini huyo, katembea naye huko, kafanya hivyo, au mume wake katembea naye. Lakini baadaye kule vitu vimebuma sasa. Vitu kule vilipobuma, kuna mahitaji ya msingi hayapati, aidha ngono hapati au pesa hapati. Baada ya kutopata vile vitu, anaona hapa pa kupeleka shida zangu wapi? Kwa yule ambaye nilikuwa namtesa, lakini bado lilikuwa tu linanivumilia. Hebu ngoja nirudi tena. Imepita hapo miezi mitatu, sita, mwaka.
Nasikia tena message, hi. Umepata namba zangu wapi? Ah, bwana mpenzi wangu nimekutafuta, naomba turudiane. Hebu basi njoo tuongee kwanza. Tuongee, njoo basi kwanza tuongee. Mazingira gani tunakutana? Uje sehemu fulani, geto fulani, mkaongee. Yaani hapo mmeachana kama miezi mitatu sita. Alafu anakuita mkutane guest, mwende mkaongee, mkayasuluhishe matatizo yenu. Na wewe kwa akili ndogo unasema hebu ngoja niende bwana nikaonane na mpenzi wangu. Unaenda mnaonana. Baada ya kuonana kakudanganya pale, anakuvua tena chupi au anakugonga hela pale unampatia. Baada ya hapo mambo yanarudi pale pale. Kwa hiyo usije ukarudia huo ujinga hata siku moja. Umemwacha ukaumia, ukateseka, ukaanza kusahau kabisa. Hebu endelea na hayo maisha yako ya kumsahau. Anza maisha mapya, endelea na pale ambapo umeishia. Ukirudi nyuma, maana yake umemkubali shetani aendelee kucheza na bichwa lako. Atakuchezea mno. Atakuja atakutumia tena siku mbili tatu, ataondoka, mambo yale yale. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima ufanye maamuzi magumu. Huwa tunafanya makosa sana. Bwana, nimeachana na ex yangu mwezi wa 6, eti saizi nataka nirudie. Nifanyaje? Na imani wale ambao wananiletea kesi au kuomba ushauri wa namna hiyo, jibu lao ni moja tu, move on. Endelea, usirudiane naye. Usirudiane naye kwa sababu harudi kwako kwa upendo. Anarudi kwako kwa sababu kuna vitu fulani vimekosekana kule alipoenda. Na ndio maana anarudi kwako kuvipata hivyo vitu. Kule alikuwa anahitajia ngono, sasa yule mwanamke sasa hivi amezaa, yupo katika uzazi, kushiriki naye tendo ni kazi, ndio maana amerudi kwako kufuata ngono. Amerudi kwako kwa sababu yule bwana aliyemfuata kule pesa kumbe hana, amerudi kwako kuchukua pesa. Kwa hiyo usipokuwa na akili ya kumtambua mtu wa namna hiyo, unarudi kule kule kutumiwa, kuchezewa, kupotezewa muda. Hayo ndio mambo matatu ambayo nimependa nishare na wewe. Hasa ukikutana na mtu ambaye hakujali, hatambui hisia zako, hakuheshimu na kutambua nafasi yako. Kwa lugha nyepesi, anakutesa kisa tu wewe unampenda. Asante sana kwa kunisikiliza, na msisahau kusubscribe katika channel hii ili wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Asanteni na niwatakie siku njema.